Wa kike wameitaka idara ya usalama pamoja na mahakama kuchukua hatua za haraka ili kudhibiti hali hiyo kabla haijazidi kuwa janga. Kongamano hilo liliangazia haja ya kushirikisha sekta mbalimbali ukiwemo uhamasishaji wa jamii, mageuzi ya sheria na kuweka mifumo madhubuti ya ulinzi kwa waathiriwa wa ukatili wa kijinsia.
Chapa wazee wako wako hawako? Sasa hao, hiyo kupigana ni mzuri kweli? Mkichapana amani inakosa kwa hiyo familia. Tukikosa amani hakuna maendeleo. Watoto watalala njaa, watoto watalala msituni.
Vijana, we need you to look after our girls. We need you to look after our girls. We need you to protect our children. Wamama, msifunge macho. Kuna wamama wabaya, labda hata ni jirani wako atakuja kuharibu msichana yako. Lazima tukae chonjo. And
Sikia fununu tumoshene kidogo kidogo ya kwamba kuna tusichana tunatoka shule na hatujamaliza shule, tunapata namna this. Sasa unajua teen mother ama msichana akilemewa na shule kwa sababu ya mimba ya mapema, akiwa community inaanza kuangamia polepole. Wale wanaume tuko hapa, tuachane na wasichana wa shule wamalize nini? Wamalize masomo. Na kama unamtamani sana msichana wa shule, unaambia bibi yako ananunua siku.
Na wito unazidi kutolewa.